Kuna tuna maeneo mengi tukagawana. Kuna watu wengine walikuja Kiangu kwa ajili ya maokozi, ambapo tulifika hapa majira ya saa 10 alfajiri na tulifanikiwa kuokoa kaya zisizopungua 20 na watu zaidi ya 40 wakiwemo wanafunzi, watu wazima pamoja na watoto. Lakini pamoja na hayo pia tulifanya maokozi King David kata ya Mitengo, ambapo kule tulifanikiwa kuokoa kaya 5. Mpaka sasa hivi jumla ya kaya, kwa sababu kaya zilizookolewa ni kutoka kata tofauti tofauti. Kwa hiyo sio chini ya kaya 40 mpaka sasa hivi ambazo tumeziokoa.
Ziko baadhi ya kata ambazo zimepata mafuriko kwa maana ya kujaa kwa maji katika majumba kama ambavyo mnaona katika mtaa wa Kiangu hapa tulipo. Kata hizo ni kama Leo, Chuchuno, Shangani na kata ya Majengo. Kimsingi tunaendelea kuona namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto hii ambayo imetokea, lakini namna pia ya kuwashauri wenzetu wa TARURA na TANROADS namna ya kuweza kutengeneza miundombinu mizuri hasa mifereji ili iweze kupeleka maji katika uelekeo ambao unastahili, ili adha ya maji kujaa katika maeneo mbalimbali ya kata zetu kwenye halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Ilitakiwa mfereji ujengwe kwa uwazi, si kwa kuufunika. Lakini pamoja na wananchi wa mitaa ya Kiangu A kutoa maelezo, lakini halikufanyika hilo. Matokeo yake walijenga mfereji ambao umezibwa, ambapo mvua inaponyesha kwa wingi maji haiwezi kutembea yanavyotaka, lazima yaende kwenye majumba ya watu. Sasa kinachotakiwa kifanyike, na ndio tulichokuwa tunakiona, wajenge mfereji wa wazi ambao utapeleka maji kwa urahisi, hata kwa kusafisha kama walivyofanya mitaa ya Chikongora.
Itusaidie mitaro, watuahidi kwamba tuchimbie mitaro huko nyuma, lakini mpaka leo tujaona mitaro wala nini, na tupo tu tunaathirika kwa ajili ya mitaro. Mitaro yenyewe waliotuchimbia ni midogo na inaonekana hiyo mitaro yake ni midogo, afu inabana, maji ni mengi, afu yanatoka sehemu mbalimbali, na hapa pote tumezungukwa na mabwawa. Na hiyo tuna athari na watoto. Hapa sasa hivi tumeshafunga funga vizigo wetu, tumesimama tu, hatujui hapa, hatujala tangia muda huo, tupo tu tunahangaika. Watutengenezee mitaro hii, yani waje watutengenezee vizuri hii mitaro, na huo mtaro tuahidi kule nyuma, waje basi watuchimbie hayo maji wayapeleke huko baharini.